Hebu niambie kwamba Daniel Chongolo ambaye alikuwa na nafasi kubwa kabisa ya kiutendaji ya kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa taifa zima, anapoenda kupewa kipande kidogo tu cha kuisimamia serikali au cha kufanya kazi kama mtendaji wa serikali, anaenda kupata taswira gani? Hebu niambie, Daniel Chongolo hivi sasa ataenda akapokea maelekezo ya mwenyekiti wa CCM wa mkoa kule anakoenda kufanya kazi? Je, Daniel Chongolo anaweza akapokea na kuwafanyia kazi maelekezo ya katibu wa CCM wa mkoa kwenye mkoa wake kwa spidi ipi? Daniel Chongolo anaenda kupokea maelekezo ya katibu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, katibu wa jumuiya iwe ya vijana, ya wazazi au ya wanawake ngazi ya taifa kwa spidi ipi na kwa uwezo yani tuseme kwamba na kwa mapokeo yapi? Yani yeye kama yeye atakuwa anafanya haya yote akiwa katika muktadha upi? Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kama tunategemea kama Daniel Chongolo anakwenda pale kwenda kuleta mabadiliko, inawezekana ni mabadiliko ya mtu atakayeingia ofisini anatoka huyo anaingia mtu mwingine, lakini kwa maana ya huduma kwa jamii hatutegemei mabadiliko makubwa sana.